Okay, Wakenya msiitikie kutumiwa kabisa. Huyu ni Josiah Njeru Njiru na huyu ni driver wa Rachel Wandeto Muthoni. Na according to the news, huyu ndio first suspect na already ako kwa custody, alishikwa. But ile kitu yenye naweza sema manzi, huyu Josiah anaweza kuwa ako innocent. Anaweza kuwa tu alitumika kama scapegoat. Imagine, by the way guys, tamaa iliua fisi. Unapewa mapesa mingi, uende ufanyie mtu hivyo, na at the end of the day kinakuramba ama unarukwa na unaachwa kwa ngori peke yako. Pesa zenye ulikuwa umelipwa zote hazikusaidii, hazifanyi nini. Sasa mimi ile kitu yenye inanichanganya hapa ni unajua watu wanasema ati huyu alipewa pesa ati na ule jamaa mwingine, sitaki kutaja majina, mnamjua. Sorry, niko na homa, mwenye alikuwa impeached. Ati sasa yeye ndio alitumana ati Rachel afanyiwe hivyo. Na ni uongo. Huyo jamaa hata alikuwa UK, hakukuwa Kenya hizi vitu zikifanyika. Na I'm very sure 100% sio huyo jamaa amehusika na kifo ya Rachel. Mwenye aliua Rachel mnamjua vizuri sana. And again guys, kuna watu walienda pale kwa OC wakatembelea Rachel na Rachel was good. Kwanza it was on Sunday. Ati sasa Monday asubuhi ndio tunaamkia tunaambiwa ati Rachel is normal. Na jana alionekana akiongea vizuri like she was recovering. But unfortunately tunaambiwa ati Rachel hayuko tena. Na hiyo siku ndio tu kulikuwa na maandamano. So guys, I don't know whether you guys you are somehow joining the dots. So mimi ile kitu yenye naweza sema sahi ni kubaya. Unajua, yes, Josiah Njeru Njiru anaweza kuwa maybe ako innocent ama not innocent, but at some point sahizi ako kwa police custody. Akiachiliwa maybe Kenyans will be angry about him na maybe they can even spot him. So manze, ukitumika pahali, you just take a second thought. Jiite ka mkutano. Jiulize, unajua mimi nasemanga guys, choices have consequences no matter what. Choices have consequences and it's upon you mwenye utachoose. Juu hii sura sasa tumeshaiona. Na kwa wenye hawajui, huyu alikuwa driver wa Rachel Wandeto. Na sasa according to the sources inasemekana huyu jamaa ndio alikuwa anabeba Rachel na of late alikuwa amempeleka kwa ma State House, sorry, kwa State House, anampeleka huko parliament, anampeleka wapi. So watu wanasema ni kama aliuliwa juu alionekana ni kama alikuwa na pesa, but that is not true. Watu si wajinga bana. Hiyo siku ndio ilikuwa ya maandamano, the same day yenye Rachel Wandeto alidedi. So hey, manze, tukue careful. Unajua sitaki kuongea vitu mingi juu ya YouTube policy guidelines, but tukue very careful. Sahi Kenya ni kubaya, si kuzuri. And again guys, kuchora tattoo nasikia tu ni shetani. Maybe hata ni kitu Rachel Muthoni Wandeto alisukumiwa. Ama maybe ni kama kuna mtu alimdanganya akamwambia, by the way Rachel, you are just a gospel artist. Na ukienda uchore tattoo ya Ruto, manzi utaomoka, utapewa pesa. Na Rachel akabuy hiyo idea without even taking a second thought, without even doing investigation. Yani akaenda tu hivyo blindly. And guess what? This is what really happened. Hakuwa na, yani mimi am very 100% kama Rachel angejua atakufa angechora hiyo kitu. So mimi ile kitu yenye nasema haki, Sahii Kenya kumekuwa kubaya, hata hujui ni nani utaamini, ni nani utaamini. So whatever you do, do it wisely. Mimi nasemanga afadhali ukae chini ya maji na sio lazima ujulikane. Sio lazima ujulikane, kaa hivyo. So mimi nahurumia huyu jamaa sana. Jamaa ako innocent, ameshawekwa kwa custody, hata hajui anasema nini. Wenye alikuwa na wao wameshamruka. Si, wenye wanafaa kumtetea washamruka, they are nowhere to be seen. Kama ni wewe hata utafanya nini? Na ndio maana at the end of the day unaona mtu amejigongesha kwa hizo cells anaenda Sayuni. Unaona mtu sitaki kuongea mengi but we. Sasa huyu ni mtu alikuwa na familia, sahii familia yake inateseka. They are very, yani watu wako na stress. Wanauliza what will happen next. Wanatumia pesa mingi lakini ina backfire. Vitu zenye zinafanyika Kenya unajiuliza why. Yaani kakitu kadogo kama hako kamefanya mtu aende Sayuni kuchora tu tattoo ya Prezo. Nimeona Prezo amepatiana 1.6 million ati izike Rachel itumike kwa matanga, lakini mbona hakumpea wakati alikuwa hai? This is why I always say, pea mtu maua yake wakati ambao ako hai, kwa sababu ukishampea maua yake akiwa kwa kaburi ama maybe akiwa kwa that cold room, hataona. Kwa hivyo it's good always to give the flowers while someone is alive. Anyway, Ruto umefanya kitu ya maana sana kusupport hiyo familia, but sitaki kuongea sana. Pia nimeona bwanake Rachel Wandeto amekatazwa kumzika. So Rachel Wandeto imesemekana atazikwa kwa baba yake, kwa wazazi wake na huko Kirinyaga County. You can imagine now the husband will never ever see the children and he will never ever bury the wife. Like vitu zingine ama maybe kuna watu wanasema ati huyo bwana ako after hizi pesa zenye zimepeanwa na Ruto. Na maybe he was to do it genuinely. Anyway, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Sijui maoni yako kama mtazamaji wa The Ivano, maoni yako ni gani? Anyway, allow me to end this video here and let me know what you think about it at the comments. Bye for now, and don't forget to pray for our country, pray for our leaders, pray for our children, pray for all Kenyans working in Gulf countries, because life there is not easy, man. Yeah, that is what I can say. Bye for now.